Tafuta Biblia iko na namba kidogo. Naona kama akienda shule anaenda kusoma ama anaenda kuniletea vituko hapa tena. Leo mimi sitaki vituko. Na mimi sitaki ujinga hapa. Sio nisomee hii.
Kitabu cha Ayubu 31 mstari wa kwanza nasema hivi: nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia?
Yes. Inasema nilifanya agano na macho yangu. Hey.
Sikiza. Sikiza. Na ndio nakwambia hii ni madhabahu. Hii ni nini? Alifanya agano na nini? Ni mimi nimemsomea?
Bana.
Ni mimi nimemtolea? Nani ametoa?
Yeah.
Si yeye mwenyewe. Na akasomea. Hii macho ikiwa kuangalia. Ukiwahi mbele ya hii macho ya watu, ukiwahi kuangalia vitu mbaya, agano utaona na macho itaona tena. Ni agano umetusomea hapa. Na hii ni agano tumeweka mbele ya Mungu. Si ya kwambia nisomee hiyo. Na leo tumeweka nini?
Agano na macho yangu.
Uliniambia kitu moja. Ukiniambia kwa shule mlikuwa mkienda kulala, mlikuwa mnaweka nini? Alafu kuna kitu uliniambia ikanishangaza. Ati Enditisa aliwaambia nini?
Praise God. Vile tulianza kuona vituko pale shule, tulianza kuomba kondomu. Kuomba kondomu, principal alikuja akaanza kutuchapa. Tulikuwa tunaelekea nyumbani keshowe. Pale assembly alisimama akatuambia, mimi kwa shule yangu sitaki watu wanaomba. Muende nyumbani muombe mtosheke kwa wanafunzi.
Akawaambia Mungu
Alituambia yeye Mungu wake amtumikiangi hivyo tunamtumikia.
Uliniambia niliwaambia muache Mungu nyumbani mkuje kanisani bila Mungu.
Tukuja tuache Mungu nyumbani turudi shule tukiwa wanafunzi.
Ni wangapi walikuwa hapa wakati alikuwa hiyo shuhuda? Wakati Enditisa aliwaambia, ni wangapi walikuwa hapa wakati mama yake alikuwa anatoa ushuhuda hapa? Ni wangapi walikuwa kanisani wakati aliambiwa ati wanafunzi waache Mungu wapi? Wakuje bila nini? Hii shule watoto wanaenda. Kesho tumeanza Januari. Inua mkono wako kwa Bwana. Ufanye hivi. Sema katika jina la Yesu. Mashule ya Kenya ile watoto wanaenda kusoma, shule inakataa Mungu,
Ile watoto wanaenda kusoma, shule inakataa Mungu.
Naachilia moto. Naachilia moto. Sema fire! Fire! Enda mara ya pili. Nasema fire, soma au maenditisha. Au anasema Mungu aachwe wapi?
Nyumbani.
Tutaona kama ni wao ni Mungu ataachwa ama ni wao wataacha shule. Utakuta enditisha amekuwa wazimu hivyo hivyo na ametoka shule.
Yes.
Ama amefutwa ameenda kukula shinda.
Yes.
Kugusa moto.
Yes.
Kugusa moto.
Yeah.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Moto wa Yesu.
Yeah.
Moto wa Mungu.
Yeah.
Sema ewe Nditisa.
Tisa.
Ewe principal. Ewe principal. Unayekataa Mungu. Unayekataa Mungu. Unafundisha watoto wetu.
Na mlinda watoto wetu.
Na mimi hapa.
Na mimi hapa.
Mwaka huu. Mwaka huu. Hautaingia kwa shule. Hautaingia kwa shule. Katika jina la Yesu. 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 Fire! Fire!
Hivi. Angalia tu, utasikia wakivutwa, utasikia wakiacha shule. Na kama ni ukweli, angalia. Angalia ujue kuna Mungu mbinguni. Sema amen. Ubarikiwe. Kama unataka kusema, nimesikia umepokea roho ya mbinguni. Hebu ongea tena kama ni roho ya Mungu kweli. Ongea tena. Na tuambie inasema nini? Ongea. Ama imepotea? Imepotea? Katika jina la Yesu, pokea roho ya Mungu. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza, pokea roho ya Mungu. Mara ya pili, ongea. Na mara ya tatu, utuambie inasema nini?
Oh, yes. Asante Yesu, asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa upendo wako Yesu. Nakushukuru.
Uongee na utuambie inasema nini?
Kushukuru Bwana. Mashukuta ya narabozai. Nainua jina lako nikisema unatenda.
Endelea.
Zeketa ya naraboshika. Unatukuka Yesu, unainuliwa. Ribazikata ya narabozaya. Umekomboa watu wako Yesu. Rabashika rabozikatayana. Umekomboa walemavu Bwana. Rabazikatayani yani maizia. Kakomboa wale watoto walio kwa street Yesu. Razika ya ramashi. Kawape chakula cha kiroho. Aria mia zikatayana rabo. Kawarejeshe nyota zao. Warebe zikatayande. Kama kwa Mwathani. Ukabadhari Jesu. Ukabarita Ngai. Anabawa bene Ngai. Yazikatayarimazi. Ranguremazakat. Asante Yesu.
Asante Yesu. Kwa kuwa ukweli unaweza. Kwa kuwa ukweli wewe ni Mungu. Kwa kuwa kwa kweli hakika unaokoa watu.
Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila kiona majina yote mazuri yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila kiona majina yote mazuri yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina Njia yote mazuri yako
Nataka dada yake akuje hapa atuambie kama amewahi kuongea na lugha tena. Ako wapi? Na tuambie ukweli kama amewahi kuongea, usiseme uongo, tuambie aliongea tu. Hata nikashindwa vile aliongea.
Praise God. Yeah, naitwa Ann. Namshukuru Mungu kwa kuwa huyu mtoto amenisumbua sana. Hata sijui niambie Mungu aje ni kumshukuru tu. Praise God. Huyu mtoto hata nilikuwa namlazimisha kuomba. Ananiambia hata Ann, hata nikifunga macho siwezi jua vile kunaombangwa. Bwana asifiwe. Mpaka ile wakati pastor nilikuja nikamuelezea huyu mtoto hata tukikuja kuomba angeweza kuomba. Kwa nyumba nikiomba ajui. Tukikuja na yeye ni kuketi tu na kuniangalia, hawezi jua vile kunaombwa. Lakini venye aliombewa hajawahi ongea na ndimi, lakini nimesikia leo akiongea. Amen.
Hii ni mkufu. Ataniambia aliletwa kwa kitanda. Hebu Ann tuambie bila hii mkufu ililetwa. Alikuta akaenda kulala akakuta imewekwa kwa kitanda na ijulikani ilitoka wapi. Hii. Na akaniambia imeletwa tangu nilichukua hii mkufu. Kutoka wakati huo hata ndoto alikuwa anaota imepotelea mbali. Ndio hii.
Praise God. Ilikuwa on Thursday, tukaketi chini tukakula tukaomba. Sasa ni wakati wa kuenda, kila mtu aende kwake kulala. Mimi nikaingia kwa nyumba yangu na wao wakaenda kwa kitanda yao. Mimi nasikia mtu ananiita ananiuliza, Ann, kuja uone hii mkufu ni ya nani? Nikamuuliza, mimi sivaangi mkufu, imetoka aje kwa nyumba yangu? Ama wale watu walikuwa wanakuletea huko ulikuwa wamekuja kuleta hata huku. Praise God. Mimi nikasikia woga. Nikaenda kwani nikamwambia hiyo ni woga, wewe unaiona kweli ni mkufu? Akaniambia eh. Mimi nikaenda kweli nikaiona na nikaona ni mkufu sio wa kawaida. Praise God. Nikamuuliza sio wako hata ulikuwa naye kwa mfuko? Akaniambia hapana, mimi ile nilipata huko nilitupa. Nikamwambia na venye ulitupa uliangalia kama haikurudisha kwa nguo zako? Akaniambia nguo zangu natoanga kila siku na sijaiona mkufu. Ndio nikapigia pastor, nikamuelezea, nikampigia picha, nikamtumia. Akaniambia nichukue, kuna anointing alikuwa amenipea, nikaimwagia, lakini nilikuwa naogopa wakuje kuchukua. Nikamuuliza pastor, nitaweka mkufu wapi?
Huyu akaniambia wale walileta watakuja kuchukua. Nikamwambia hiyo mafuta nilikupatia imwagie.
Mimi nilikuwa naogopa kuweka kwa nyumba, lakini nikasema wacha Mungu nione kweli kama uko na nguvu kuliko shetani, kwa sababu kama huna nguvu hii mkufu utaenda, lakini nikiona ikilala leo na nikute kesho, nitajua kweli wewe ni Mungu. Hakika hiyo mkufu ililala hapo, hakuna mwenye alichukua. Nikiwa nimeibeba nikileta kanisani, naambia Mungu nikifika nayo kwa kanisa nitajua kweli uko na nguvu. Mpaka nikafika nayo kwa kanisa.
Au ngoja niulize swali. Ani. Yaani sasa hii ndio naenda kuambia Mungu nikifika na mkufu kwa kanisa utajua Mungu uko na nguvu. Kawa wako wapi? Kawa amekuja kwa hii mkesha? Dada yake.
Hapana, yuko. Lakini pastor haki ni yuko kuja.
Kawa huyu hapa.
Kaimoto Ngai witu, Kaimoto
Indo shamba
Ngai witu igongona rĩrĩ muoyo Mahota kũmũinĩra.
Ni wangapi walikuwa kanisani wakati niliombea huyu? Alikuwa aje?
Atembei.
Alikuja hapa akiwa kwa Asia. Nikapatiana ngari yangu. Nani alienda kumleta na hiyo ngari? Ndio huyu alienda kumleta na ngari. Nikampatia ngari yangu nikamwambia nenda kwa nyumba mlete. Akiwa atembei. Ni wangapi walikuona akiwa kwa kanisa akiwa atembei? Ni wangapi waliangalia akitembea kwa madhabahu hapo na akatembea? Sasa anakuuliza, dada yako ndio huyu hapa alitembea akiwa atembea akiwa kwa Russia. Na kutoka siku hiyo ndio nakuja sasa kuamini kwa huyu mdogo.
Hapana pastor, sio hivyo. Nilikuwa naambia Mungu hivyo kwa sababu imagine pastor, kuna mambo unaonanga ni vile ulikuwa unanipea hope. Hii mambo imenisumbua sana. Kama sio wewe ulikuwa unaniambia hii mambo, sijui. Nilikuwa nauliza Mungu maswali kila wakati. Mungu nakutumikia, kwa nini nipate hii yote? Lakini Mungu naye nikimuuliza maswali ananiambia, ananionyesha vile utukufu ni mkubwa. Ananiambia yani usione hii. Nikikuja kwako na wewe unanionyesha hivyo. Ingekuwa sio vile nilikuwa pamoja na wewe hata ningeondokea. Hata nikuambie ukweli. Kama nilikuwa nasema kama wokovu ndio hii, nipitie haya yote, ingekuwa sio vile nilikuwa na baba mzuri kama huyu, mimi ningeotoka kwa wokovu, kwa vile nilikuwa napitia hali ngumu. Huyu alinikuta nikiwa mjamzito, simuwezi, anaanguka, nalala kukesha kutoka usiku mpaka usiku, tena hakuna kulala. Na ujue siku na haki, Pastor, Mungu akubariki sana, kwa sababu kama sio wewe maisha yangu sijui ingekuwa wapi.
Amen. Na sasa anaanguka.
Sasa amepona, nashukuru Mungu.
Huyu si anatembea.
Huyu naye ndiye alifanya niokoke. Sikuwa nimeokoka 2018. Acha niwaambie ukweli, 2018 sikuwa nimeokoka. Nikienda nikakuta vile sister yangu alikuwa mbaya, nikakuta ni kama hata amekufa. Nikaambia Mungu, Mungu ukimponya huyu sister yangu, kwa vile mlikuwa na upendo na yeye, nikiwa naenda kumwangalia nakuta kanisa mzima iko huko kwa ward. Hata daktari alikuwa anauliza huyu ni mtu mgani, alikuwa anadhani hata ni mgonjwa wa kanisa.
Kila sana.
Amen.
Tulienda huko Kikuyu mpaka tuulize kwani ni MP ama ni MCA.
Ni kweli.
Bila kanisa iliingia hapo. Kanisa kutoka.
Wote wanajaa kwa ward mpaka wanakosa mahali pa kukaa. Nikaona hiyo upendo mlikuwa nayo. Ile sister yangu akapona, akarudishwa hospitali tena. Sikuwa nimeokoka, nilikuwa sikuji kanisa kwa sababu hata nilikuwa na mashinda mingi. Naona hata kukuja kanisa nikiwa na mashinda, niacha niende nikatafute pesa. Singekumbuka Mungu hiyo wakati. Lakini wakati nilikuja huku nikaona sister yangu ako kwa wheelchair na akaamuka akatembea, nikaambia huyu Mungu kweli nitamtumikia kwa sababu nimeona amemponya dada yangu, na ndio nikaokoka hiyo 2018.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Hai. Nataka kuuliza, kuna maswali saa hii? Sasa uniulize, kuna swali?
Saa hii sina maswali kwa sababu ukweli nimeona Mungu na hakuna kitu ya kunirudisha na nyuma, ni kumshukuru Mungu tu. Hata nione makubwa aje, ni kuenda mbele na kuomba. Saa hii hakuna maswali pastor, ni kushukuru Mungu.
Umejibiwa.
Na hii nimejibiwa.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako. Sikiza. Angalia mwenzako na macho na usiogope. Wewe kama ni mwoga hakuna kitu unatoka naye hapa. Na yule anaangalia kwa ukale. Karo, wewe unataka kuniambia kitu? Jicho una shida gani? Uko na shida gani? Hivyo tu. Nakwambia kutoka hapa. Kesho nipigie simu. Mwangalieni. Unaona hiyo jicho kama iko na shida? Unaona hiyo jicho kama iko na shida? Mtu wa kamera muangalie vizuri.
Nataka mshuhudie hii. Kuna shida mnaona? Nataka mchukue namba yake. Mpigie simu kesho. Kama hiyo macho itakuwa hivyo. Nyosha mikono yako hapa.
Najua mtetezi wangu anaishi.
Nyosha mikono yako hapa. Kila mtu nyosha mikono yako hapa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nalitukuza jina lako lililo jina kuu, lipitaye majina yote, jina ambalo umetuahidi Jehova. Kwa jina hilo, ishara hii itafuatana wale wakuaminio. Na Baba, leo nikiwa mtumishi wako, nimekuamini kwa ajili ya mtoto Baba. Ulimtoa kwa Elsa akatembea, na amekuja hapa tena akiwa na shida ya macho. Maana Bwana Mtakatifu ni mwenye haki, Bwana uliye juu juu ya yote, wewe uliye Mungu wa kuabudiwa peke yake, na kuomba huyu mtoto akitoa huru halal atoke kuwa amepona, ila macho akatoka kuwa amepona, na akikula sikukuu kesho akaikula kwa furaha katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ile macho yako, ile macho inaachilia moto, ile macho inaachilia moto, ile macho inaachilia moto, ile macho inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Yesu, naachilia akapokea moto, na yakapona dakika hii, na nimeyafungua na yapokea uponyaji. Amen. Kuna mtoto niliombea leo, tulikuwa tunamaliza kanisa, kanisa ikiwa imeisha, nikaombea mtoto. Wakati walitoka pale akanipigia simu, akuja hapa leo. Hata tulikuwa tumemaliza kanisa, akakuja na mtoto hapa. Ni wangapi waliona nikimwombea huyo? Haya, mpe mic atuambie.
Bwana asifiwe.
Na mic ukipatiana tafadhali hakikisha mtu anaongea.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Winfred Njambi, nimeokoka Kristo ni Bwana.
Na mic ni wewe unafaa kuonyesha mtu yule anaongea na mic. Sasa ni nani atamuonyesha?
Bwana asifiwe. Kusema ukweli, huyu mtoto wangu amekaa siku hajaenda pupu. Jana nikaamka amekaa 3 days.
Siku ngapi?
Jana nikasema niende chemist apewe dawa ingine ya kumsukuma ndio aweze kupupu. Nikaambiwa tena usimpe dawa, mpe maji kwanza. Mimi nikiwa nimekaa hapo kwa kiti nikasema wacha nitoke pastor amuombee. Alafu nilikuwa na mambo ingine pia mtoto wangu first born. Kuna shida fulani tu inakuanga kwa familia. Nikisaa huyo mtoto first born, nakumbuka kwetu ukisaa mtoto wa kwanza like ukiwa msichana kama hujaolewa, tunasikianga wanga hawakui wakubwa, wanga wanakufa. Bwana asifiwe.
Yaani kwenu ukizaa mtoto wa kwanza kama hujaolewa, ukizalia mtoto nyumbani, basi mboni anakufa.
Mimi so mimi wakati nilikuwa nimebeba hiyo mimba nikaambiwa hiyo mambo juu familia yetu yote, si familia yenye nimesaliwa nao, familia makazeni, yani hiyo mboma mzima vile inakuanga kutoka kwa manyanya wetu. Bwana asifiwe. Hiyo mambo ilikuanga hivyo.
Yaani ilitoka kwa manyanya, mlikuta hivyo.
Na ukweli wengi kwa hiyo familia yetu walikuwa wanasaa watoto wanaenda, wakisaa wanaenda. So vile mimi nilishika mimba, I remember
Ndanda yake ako wapi kuja hapa Karo?
Bwana asifiwe.
Wangapi wanakumbuka Karo? Karo. Wangapi wanamkumbuka? Hii mambo anaongea ni ukweli ama si ukweli? Ni wangapi walijua Karo Alikuja hapa, alienda hata kwa waganga akachoka. Alikuja hapa akiwa amepakwa mafuta miezi 3. Hakuna mtoto. Mtoto akipatikana anaenda. Mtoto akipatikana anaenda. Miezi ngapi? Naye akaenda kwa mganga akapakwa mafuta akiwa uchi. Karo ndio huyo. Hii huku kwa mganga unakaanga na maneno. Yeah? Yaani wao nguo yote inakuwa mzima mzima. Alafu mtu anakuja hapa anakukanda.
Bwana asifiwe. So hiyo wakati nilikuwa na mimba nikaendelea kuambia hiyo mambo. I remember mpaka kuna wengine wakaniambia wewe toa hiyo mimba isije ika happen mambo fulani.
Yaani uwe mara moja kabla akuja akupe tu kwa sababu atafanya nini?
So nikashindi kuomba Mungu.
Atakufa, eh?
Wakati huo nilikuwa naomba sana. Naambia Mungu ni asante. Naambia Mungu ni asante. Nilikuanga naenda kwa madhabahu naomba mpaka naambia huyo pastor, tunaomba na yeye mpaka nikasaa mtoto wangu. Sasa ako na 9 years, bado hiyo kitu tena ikaanza kukuja.
Yaani ulisaa kwa maana alikuja akaniambia tukaomba. Sasa hii mtoto ako na 9 years.
Huu kuna kitu akuelezei pastor. Huyo mtoto kuna mahali ilifikanga. Hata leo nimemkumbusha kupitia huyu mtoto wake. Juu ilimleta, alikuja mambo ya Precious yako kumbuka ya huyu. Lakini wewe Mungu alikuonyesha direct ukasema na wewe nikuombee nini? Wacha nikuombee tu. Wewe kibi yako wewe ndio uliombea, huyu hakuwa amekwambia.
Hakuwa ameniambia.
Sasa vile ameenda tumeenda kwa nyumba, sasa nikamwambia mtu tununue glucose tumpe anaiza pupu. Sasa vile tumenunua tumeweka hapa, sisi tunaanza kukula tu, hatukupea mtoto. Dakika kidogo hivi tukasikia mtoto ameanza kupupua hapo hapo hapo. Ndio nikamwambia sasa tungempea glucose tungeendelea kusifu tu tuseme hii ndio inasaidia. Lakini hapa ni Mungu. Nikakumbuka pastor, kuna wakati mnisamee tu juu mimi sina break.
Hakuna shida.
Kuna huyo mtoto wangu, hiyo mambo ya familia yetu si kidogo pastor. Hata mafuta yako ndio imekaa na huyo mtoto angekuwa saenda. Huyo mtoto alianza kuona hedhi akiwa na miezi 4.
Gani?
Precious.
Huyo huyo.
Nilikuletea mimi hapa, nikakuletea ukamuombea. Nikakwambia ukamuombea tukiwa kwa hii kanisa, hata si ya mabati, tukiwa hapa ukamuombea. Huyu alinipatia 500 nikuje nitoe shukrani, lakini hakusundia na mimi. Sasa ngoja kusundia mimi. Hakuna hospitali wajai kanyanga.
Alikuwa anasema hebu ngoja.
Hakuna hospitali wajai kanyanga. Hospitali zote amepelekwa nyumbani, lakini mtoto haponi. Lakini ile siku nilikuletea hapa. Sasa siku kuelezea yote nikakwambia huyu mtoto tumepata nguo yake ikiwa na hiyo uchafu tu muombe. Alafu huyu mama yake akanipa miezi miaka 4.
Na alianza akiwa na miaka ngapi? Akiwa na miaka 4.
Nikamwambia sasa wewe uko na miujiza mingi na hujawahi kusundia. Ya Precious alipona hiyo hukusundia. Hii na hukusundia. Nikamwambia sasa pigia pastor umwambie hapa hii sasa yako imekuwa kuna Mungu juu. Nikamwambia wewe sasa malaika wako umerudi tena umewachukua na bado umenyamazia pili, hii naye nyingine. Ndio akaamua akaniambia sasa mimi nitapigia pastor simu, nikamwambia mpigie. Ni kweli kwa familia yetu.
Huyo mtoto ako wapi? Ako.
Precious.
Princess kuja. Leo vitu vingine naambiwa hata mimi ni ajabu. Hiyo hata siambiwa. Hata mimi alikuja akaniambia alikuta nguo ikiwa chafu. Lakini sijui ni nini. Hata mimi nimesikia mbele ya Mungu, nasikia mbele ya madhabahu kama nyinyi mkisikia. Na ndio naona msamaha kwa maana mambo mengine hata watu wanatendewa hawezi kuniambia. Hapo. Jaambio tuko sawa? Haya tusikie Karo naye kidogo. Simama tu. Karo naye alikuwa ameenda kwa waganga, alikuwa amepakwa mafuta, alikuwa ananuka miezi 3. Yaani unaenda kwa mganga, wewe Bwana Yesu asifiwe. Mimi mnasema hapa ati pasta wako na wazimu hapa. Kama umezoea pasta wenu wazimu, usilete wazimu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, si mimi naongea. Na niliwaambia ukiwahi hapa kutoa ushuhuda uongo umelaaniwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama utasema kwamba madhabahu kitu ambacho Mungu hakutenda, umelaaniwa.
Na hiyo laana haitawahi kuondolewa. Kwa nini? Ni maandiko. Hiyo ni maandiko inasema hivyo. Waroma haraka haraka 15 kuanzia mstari wa 18 19 hapo.
Kitabu cha Waroma
Ama 20, ni 20, hebu soma 20.
Kitabu cha Waroma 15 mstari wa 20. Kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nika 19 kwa nguvu za ishara na maajabu.
19. 18. Nafikiri ni 18 hiyo sasa.
18. Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo yangu.
Maana sitawahi kudhubutu kusema jambo ambaye Kristo hakulitenda.
Sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo.
Yaani mimi kwa madhabahu yangu na kwa kazi ambayo Mungu amenipatia, sitawahi maisha yangu kusema neno Kristo hakulitenda. Sitawahi. Na mtu yote atakayewahi kusimama kwa hii madhabahu, usiwahi kusudia jambo ambaye Kristo hakulitenda. Na ukisimama kwa hii madhabahu usudie jambo Kristo hakulitenda, umelaaniwa. Karo.
Mimi nilikuwa
Kwa ufupi tu, nataka kwa ufupi tu tuende mahali ingine. Sasa tukae hapo.
Nilikuwa nimezunguka kila mahali kwa waganga, sikuwa nimepata mtoto. Kwanza nilikuwa nabeba mimba.
Au ile ya kuku kwanza, ile ya kuku ulipatiwa kuku ukaenda naye uongei. Na vile ulipanda gari na ulilipa gari namna gani? Na hakuna kuongea, wewe ni bubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa nimemaliza waganga wote wa ushago, Ukambani, wapi.
Wewe na Njambi, tafadhali utuambie hii mambo Karo atatuambianga ama ni vituko anatuletea hapa asekese watu ama ni ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. So sasa ile nimezunguka kila mahali, sina mshahara, sisaidiki. Sasa ikabidi tukaenda kwa mganga tukiwa na mamangu. Akanipeleka kwa mganga huko Tigania. So mganga
Na wewe umetoka wapi?
Kwetu ni Moringene hapo Dhamare. Nimetoka Dhamare. Sasa kutoka hapo Dhamare tunachukulia kutoka Dhamare kwetu kwenda mpaka stage ya Moringene. Stage hapo Kavine. Sasa ni kilomita kutoka, ni kama kutoka hapa So venye tulienda, mimi nakutana mama yangu aliacha nyuma na mimi niko mbele. Sasa mimi nimejifunika hivi watu wasinitambue, lakini bado wananitambua. Sasa tukikutana mtu, kwani utuongelee, sinasalimiwa, siwezi salimika. Kwanza niliambiwa, nilienda sasa after mganga akanifanyia unganga, akanipaka mafuta yake, akaniambia sasa endeni kesho niende ndugu yangu mwenye ana mtoto nisipoe na mwenye amezaa ama ameoa.
Yaani ndugu yako ambaye
Ama hajaoa. Anipatie kuku na niamke asubuhi nisimuongeleshe, niende sasa nimwambie asubuhi nikiamuka nipe kuku na usiniongeleshe. Sasa mamangu akaenda akaongea na yeye.
Asubuhi ama ulimwambia jioni?
After kutoka kwa mganga sasa mamangu ndiye alimuelezea. Sasa asubuhi kufika ndio 6 saa 1 hapo ndio nikaenda nikamwamsha, yeye alikuwa amelala bedroom, mimi nilikuwa nimelala hapo bedroom kwa kiti. Sasa vile nimegonga gonga hivi akafungua, mimi sijamuita, akanipatia kuku. Mimi nikatoka tu, siongei hata na mamangu. Nikaenda nikaenda nikaenda. Sasa kufika hapo stage, mamangu akaniambia acha nibaki nyuma, lazima watu watatuongelesha. Sasa mimi niko mbele naye ako nyuma, na niliambiwa nisijaribu kuangalia nyuma, nikapewa kuku direct mpaka kwake, ama nisiongee na mtu yoyote.
Ngoja kidogo. Sikiza watu ambao wamekataa Yesu vile wanapewa punishment.
Yaani imagine hata bomu ikianguka nyuma yako hakuna kuangalia. Ukaambiwa usiangalie nyuma.
Niangalie nyuma, nikaenda hivyo tu, nikaenda kufika stage hapo ya Kathine, gari ikitoka Maua inakuja ikiwa imejaa. Sasa ile zile zilianza kukuja, naambiwa ingia. Sasa mimi naogopa kuingia juu hapa naona ni mmoja mamangu ako huko, sasa nashindwa kumuuliza sasa tutakaaje ama ataongeaje? Atuongeleshani, tumesimama stage. Gari zikikuja zimejaa. Hapa watu wanatusalimia kutoka saa 1 nikiwa stage mpaka saa 3 ikafika tukiwa stage.
Hakuna gari.
Hakuna gari, sina
Hiyo kuomba mchana.
Sasa gari ikikuja inakuja ikiwa imebakisha kama mtu mmoja hivi. Ama tunaambiwa tusimame. Sasa nashindwa hapa tukiingia tufinyane hivi lazima nitaongea na sifai kuongea. Sasa gari ikakuja. Ni gari ikakuja hapo saa 3 tukaingia.
Imebakiza mtu mmoja.
Sasa sasa hii na sasa ni wawili.
Ni wawili.
Sasa hakuna kuingia. Tunaongeleshwa, mimi siongei. Mamangu anawaambia tuko wawili endeni. Sasa ndio hiyo gari ikakuja tukaingia. After kuingia tukafika Tigania. Huko tukafika hiyo stage ya Tigania. Kufika sasa tukapotea njia na huko mganga
Pesa lipa ama hamkulipa?
Nani pesa tukiwa kwa gari. Ndio kabla hatujalipa pesa watu wanaanza kuongea, leo niko na kuku. Wanaanza sasa kunigonga gonga hivi mambo. Huyu haongei. Kwani wewe ni wa wapi? Wewe unamuongelesha, wewe unaona huyu asikii Kimeru, usiongee Kiswahili. Kiswahili inaongelewa siongei. Wengine wanasema wewe unaongea, huyu amebeba kuku, angalia kuku amebeba. Ni mweusi na mganga. Anaenda kwa mganga, wengine wanasema ni mganga. Yaani hapo siwezi cheka. Juu kule hata kucheka singeweza juu.
Na kucheka hakuna.
Juu Hakuna hata kuongea.
Kucheka hakuna.
Sasa ikafika hapo, tukafika hapo stage tukaanza kuitishwa pesa. After kufika hapa Kieni hapo tukaanza kuitisha pesa ya ngari. Sasa mimi si wakaanza kuniambia wewe madam, wewe ongei tupe pesa ama ni bovu? Hapana. Mwingine anamwambia bovu gani? Wewe ona wewe ni mganga, kama si mganga anaenda kwa mganga, leta pesa. Sasa mama wangu naye ako huko nyuma asikii. Sasa nashindwa nikiangalia nyuma hivi nimwambie pesa inaitishwa hapo.
Lipa hakuna. Kuongea hakuna.
Na mimi nilikaa kwa hii kiti kwa hapa mbele, mama yangu naye alipata kiti huko nyuma. Sasa nashindwa kumuita. Sasa nashindwa nitafanya nini, nafanyia hivi tu. Sasa wewe sio leta pesa, ashuke nini alipe ngari. Sasa mama yangu asikia watu sasa anaanza kulalamika. Ndio mama yangu lakini karibu kama ni mimi niko na yeye, shika kata pesa. Akapeana. Sasa hiyo watu wameongea kwa hiyo ngari. Kufika hapo stage ya huko Tigania, sasa tukapotea. Na mahali tumepotea ni mahali tunaenda sasa hata siku 4. Tumepotea ni mahali Tukapotea.
Tukapotea.
Hapo sasa mama yangu ananiuliza ni wapi? Siwezi mjibu. Siwezi mimi angalia nyuma. Tumeshuka hivi mimi nimesimama hivi mpaka tufike kwa mganga.
Sasa na hebu ngoja. Wacha kutudanganya wewe kaka. Sasa mambo ni hivi. Hebu ngoja. Sasa umeenda hivi. Njia umeambiwa umepotea. Kurudi ni aje?
Sasa ndio hiyo.
Kurudi ni aje?
Ndio hiyo sasa na kuku niko nayo. Mimi kila yani kuku yangu nimeibeba hivi tu.
Mtaenda mzunguke ili mkuje na njia ingine.
Hiyo sasa ndio hiyo mamangu anasema sasa ni wapi? Sasa tuongeleshane ama ni nini? Sasa njia ilikuwa gani? Mimi simuongeleshe, simjibu. Ndio niliamua kuongea na yeye.
Yeye ndiye anaongea kama wazimu.
Hapo nasikia kile anaongea lakini siwezi mjibu. Siwezi sumbuka hivyo nimwambie njia ni ipi, sifai kuongea na yeye mpaka tufike kwa mganga. Hapo ndio kiliuma.
Alafu iliendaje sasa?
Sasa kukaa hapo kashosho kakakuja. Kamkongwe kama mganga kenyewe lakini hakuwa yeye. Akakuja hivi mamangu akamuuliza, tumepotea tulikuwa tunaenda kwa mganga anaitwa Monto.
Ate?
Monto.
Monto.
Monto. Sasa akamwambia huyo mganga, huyo mama akamuuliza mgani ule wa midomo tatu? Akamwambia huyo mwenyewe.
Midomo ngapi?
Midomo. Uliza.
Ate midomo.
Lakini mdomo moja iko hapa, ingine hapa, alafu ingine imetokea hapa, mapua iko hivi. Alafu jicho ni hii na ingine hapa. Haiko straight.
Watu.
Hiyo ni ukweli, hata mamangu anashuhudianga hiyo mambo mpaka wale wanasemanga story ya hiyo mganga.
Anakuanga na midomo tatu. Hata wale ukimuuliza hiyo story anakuambianga na anakuhesabia vile hiyo midomo inakuanga.
Alafu kabla akwambie kitu usikie juu sauti inatoka kila akikwambia kitu usikie mpaka arudie tu juu sauti yake itoki siku mwili.
Yeah? Sasa anakula na mdomo gani?
Yeah?
Anakula na mdomo gani?
Sasa hapo sijui. Juu hata saa ile aliniambia nipatie after kufika kwake, naye tukakuta naye hayuko, amechukuliwa, ameenda kunganga. Hayuko. Tukakaa hapo, tukakaa hapo, tukakaa hapo, hakuna naye kuongeleshana. Tukafika huko kitu kama saa 5 hivi, hakuna naye kuongeleshana. Tukakaa tukakaa mpaka saa 8 ndiye alikuwa
Mchana.
mpaka saa 9 pale nilikaa chini ya mti hapo ndio nilikaa mpaka akakuja. Jua ikaisha, kivuli ikaenda nyuma, nikakaa hapo mpaka tukamngojea. Sasa nimekaa tu hakuna kuongea.
Umekaa chini. Na kuangalia ni hivi.
Ni kuku yangu nimebeba tu hivi mpaka akuje. Sasa ile alikuja hivi tu, mamangu akaenda akamwambia tumefika. Akuje ama akaingia huko kwake akafanya kenye amefanya, akaniambia sasa kuja. Mamangu akaniambia unaitwa. Nikaamuka na kuku wangu nikaenda nikafika hapo kwa mlango, anaongea nikaingia hivi.
Ukaingia na nyuma.
Step nikasimama hapo. Sasa anaongea na hiyo sauti akaniambia simama.
Unajua kuna hata wengine wamenyamaza hapa wamewahi kuingia na hiyo nyuma. Unajua kuna wengine wako hapa. Hiyo vituko wamefanya hiyo.
Sasa after hivyo akaniambia kugeuka hivi, ndio nikampatia kuku. Kungeuka hivi sasa ile yenye nilimpatia kuku, akachukua ile kuku akaishika mdomo hivi akaifunga hivi.
Akafunga kuku.
Akaifunganisha hivi mpaka ikakufa. Vyenye ilikufa sasa sungusha hiyo kuku, akanisungusha hiyo kuku.
Kwa kichwa.
Rusha hapo mbele. Ni mwanaume, ni mwanaume. Ndio hiyo kuku sasa akairusha hapo. Sasa hapo ndio akaanza kuninganga, akaanza akaniambia sasa toa nguo zote. Nikashindwa sasa hapa, mama yangu ako hapa. Huyu mwenyewe ni babu yangu.
Hiyo mdomo tatu ndio anakuambia toa nguo yote.
Ni mzee kabisa na mama yangu ako hapo. Sasa mimi nikasikia
Na hii kama mambo ni ukweli ama ni wazimu mko naye? Unajua mimi.
ni ukweli kabisa kwa wa Mungu.
Hii mambo mnaongea ni ukweli.
Ni ukweli wa Mungu. Sasa hapo nimeona sasa wewe mzee hata nipaka mafuta sasa.
Hata nyinyi watu wa comedian mko hapa. Unajua watu hao wa comedian wanaweza kuongea kitu yote. Unajua kuna mambo mengine nasikianga hata mimi nashangaa.
Sasa vyenye nilikaa hapo sasa kushindwa kutoa nguo. Mama yangu akamwambia sasa mzee, hata nguo nikiwa hapa. Sasa akamwambia mzee kunaendaje hapa sasa? Mama akaambia mama yangu wewe nyamaza. Akamwambia hivyo, akamwambia nyamaza. Sasa nimeshindwa. Nimetoa lakini nimeshindwa kutoa zote. Mama akamwambia kesha si unataka kusaidika.
Sasa ulianza kutoa pande ya chini ama ni ya juu?
Nilianza na juu.
Tuendelee.
Nilianza na juu. Sasa sikutoa hizo zingine za ndani, nikanyamaza hivyo. Akaniambia toa nguo, nikashindwa. Nikashindwa sasa nitafanya nini hapa? Sasa nikaona juu nataka mtoto haina shida, juu mali nimefika imefika tu machi lazima nitoe. Sasa akili ikaniambia sasa nataka mtoto, ni nini nang'ang'ana hapa? Nikaanza kutoa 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 zote. Nikatoa zote, alafu akachukua hizo vitu zake, akakata hiyo kuku shingo, akamwaga damu kwa hiyo nini, akachukua mafuta ingine akaweka hapo, akanipaka. Sasa nikaona hapana, akaambia mama yangu na wewe malizia. Mama yangu akanipaka mafuta 2019, hata si mambo ya kitambo. Juu akachukua hiyo mafuta mama yangu akanipaka, anamwambia mganga kwanza ndiye alimpaka akiwa kwanza, alafu nyingine akapaka mama yangu akanipaka mwili yote. After hivyo akaniambia enda pale sasa uniletee ile mbagi. Pale nimeenda pale kwa kona kuchukua hiyo mbagi yake.
Imejaa siafu kama kitu kingine. Mimi sina nguo, ndio hizo siafu zote zimeanza kunifuata hivi. Sasa nikashindwa hapa, gai Mungu wangu. Siongei. Bado hajaniruhusu kuongea na yeye. Ndio sasa hapo nikampatia hiyo sanduku, hiyo bag, akatoanisha hizo pembe, kila kitu, akaweka hiyo damu, akaanza kunipaka hivi, anateremsha hivi hivi, alafu ingine akanipaka mwili mzima, akanifunga kamba, kaniambia
Kuku imeunganishwa na damu ya kuku.
Kuku hiyo nini nilimwendea hapa hiyo bag. Hiyo ndio alitoa mapembe, pembe na vitu zingine hapo. Sasa akaanza kuweka hiyo damu.
Wewe ilikuwa kwa ndoto ama ni kitu live?
Ni life. Hiyo ni mambo ya life. Hata mamangu alikuwa anaelezea hawa. Sasa nilikuwa nashinda mpaka nikaambia mamangu, sasa nikizaa mtoto anafanana na huyu mganga nitapeleka wapi? Njoo. Acha tu. Mimi hata sio yule wa kwanza. Huyu sio yule mganga wa kwanza kuniambia nitoe nguo. Wengi. Hata nilitokanga Dandora sikuanga hata na nguo zingine mpaka hapa nikaacha kwa mganga tu. Nikitafuta mtoto.
Kama una mtoto, hujabarikiwa na mtoto na umekuja hii mkesha leo, kuja hapa. Kama Mungu hayakubariki na mtoto, kama Mungu hayakubariki na mtoto, walikuwa wanalia leo, kuja hapa. Kama uko hapo usione aibu, kwa maana huyu hakuona aibu akitoa nguo kwa mganga. Sasa wewe utaona aibu ukikuja hapa nikikwambia na hakuna nguo nakwambia utoe. Mimi nakuombea na nguo yako. Na unaletea mtoto kwa hii madhabahu. Na usilete hata ukiwa uchi. Ulete ukiwa umevaa nguo zako. Wapi Angel? Angel. Niletee. Nataka uniambie na mimi nilikupaka nini ili upate mtoto. Nilikwambia utoe ama nilikwambia nini? Unajua siku nikwambie. Huyu wakati alikuja kwangu akasikia naombea watu, alikuja kwangu akaniambia, "Pastor, niko na 78,000 nataka unipatie nikuombe uniombee mtoto." Nikamwambia ye 78,000 sika pastor. Nikamwambia mimi sichukui pesa yako.
Hata huko kwingine ilikuwa anaenda siku anaenda bure. Nilikuwa naambiwa kiwango. Kama huna hiyo kiwango ya pesa yenye unaleta hakuna kuongea. Unaleta hivyo hivyo. Hata kuna mwingine nilitoanga 45,000 Ukambani Machakos huko Kitui. Na sikufanikiwa. Na sasa
Nilipea ngapi?
Nilikuja na 85, 80, 80.
Ilikuwa 80.
80. Nikamwambia pastor niombee tu nipate mtoto, shika hii pesa. Niambia mimi sikuombei na pesa ili upate mtoto, na sitaki pesa yako, rudisha pesa yako. Nitakuombea tu utapata. Na ukipata mtoto utarudi hapa kushukuru Mungu.
Sasa niuze kitu ambaye Yesu anaponya watu, niuzie watu. Akaniambia sika 80,000. Ni wangapi walikuwa hapa saa iliyopita? Ni wangapi waliona nikiombea kijana alikuwa na wazimu? Leo hii nikiongea na huyo daktari, huyo aliniletea ni daktari. Na huyo daktari alikuwa yaani huyo daktari si alikuwa, huyo daktari ni anaitwa nani? Sister wa Catholic. Ni sister wa Catholic. Akona kola. Leo hii Njoro ulikuwa unasikia akiniambia nini? Leo tukiona na simu. Alisema mambo ya pesa aje. Leo tukiongea na yeye na simu.
Alisema atakuja Kanisani na anataka kwanza umuombee. Alisema kama wewe ungetaka pesa uende ushago mahali Musoi ameenda, pesa ungepokea kupokea, lakini ukamwambia mimi sipokei pesa, mimi nahubiri watu, naponya watu, lakini nakuja kurudisha shukrani baadaye.
Na kwa hii kanisa mtu ambaye alikuja kwa hii kanisa nikamwambia leta pesa ili nikuombee, inua mkono. Inua mkono. Kama ulikuja kwa hii madhabahu nikakwambia leta pesa ili nikuombee. Wacha nikwambie. Hapa si mimi naponya watu. Ni Yesu Kristo anaponya watu. Huyu ulienda kwa waganga ngapi? Nataka kumaliza maneno, sitaki tukae kwa hiyo tena. Ulienda kwa waganga ngapi?
Siwezi wahesabu.
Eh?
Siwezi wahesabu. Hadi 10. Hapa majengo kwenyewe zaidi ya 10.
Majengo tu peke yake.
Majengo peke yake zaidi ya 10.
Yaani majengo peke yake alienda zaidi ya 10.
Kutoka huko mpaka huko Kitui.
Kitui umeenda kwa wangapi?
Kitui hii ya majengo hii iko hapa chini huku. Hapo ni kama karibu 7 hivi ama 8.
Kitui hapo.
Hapo kwa Waluhya, Wajaluo, wote huko mpaka Wakamba. Hakuna mganga sijaingia kwake. Hata Mtanzania huko Mashimoni.
Sasa angalieni kazi ambayo Yesu Kristo anafanya. Na leo umekuja kwa hii madhabahu. Umekuja mahali hapa. Una shida zako zimekusumbua miaka mingi. Leo hii nikiombea watu, amini Bwana Yesu. Hiyo shida hutawahi, hata kama ni magonjwa. Umeambiwa hii sahau. Nakwambia hapa hakuna kusahau. Ni kupona utoke kuwa mzima. Na sikuombei siku nyingi, ni leo. Na baada ya kukuombea utatoka kuwa mzima. Sitaki tusikie ushuhuda wako tutasema siku nyingine. President ati uliniambia alianza siku zake za akiwa na miaka 4. Alianza mambo yake ya kike dini akiwa na miaka 4. Na leo
Ilitendewa ya kwanza ya Precious na ndio ilikuwa hata naibu saindi, hukusaindika. Nini ukasaindika hapo, lakini hukuenda kushukuru. Hii naye ni ya huyu mwingine Stacy, naye saa hii hapa, na si hata wewe umeambia pastor umeenda juu ya huyu, lakini hukumwambia, lakini pastor akamwombea kivyake, ndio hii naye miujiza imetoka. Sasa tungempea ile glucose, tungesema ni glucose, na hapo tu Mungu angetukusha. Sasa nikamwambia pigia pastor hapa tu mwambie. Aniambia
leta hii mtoto. Shetani anamwandama.
Ni ukweli pastor kwetu. Yaani
na wewe ulikaa miaka ngapi bila mtoto?
Miaka 9 hapo.
9. Hiyo miaka 9 ni kama ulienda kwa kujua kwa jumla ni kama waganga ngapi? 30.
Ni kama zaidi ya 50 hapo. Ni zaidi, yaani wengi sana.
Na mimi nilikuombea siku ngapi?
Ni wiki tatu. Wiki tatu tu hivyo. Na hata sikuwa nimejua nimebarikiwa na huyu.
Kuna mtu uliambiwa kwa mganga upande.
Kuna mtu niliambiwa nipande nyumbani. Hiyo mti ilishangaza wengi hiyo.
Mti
Ya ndoto.
Ilikuwa inakula watoto wake.
Kwa ndoto.
Na hiyo mti ulikuwa unazaa hata wakati wa jua.
Hata wakati wa jua, hata sister yangu anaweza waeleza. Inazaa inaanguka.
Wakati alinielezea nikamwambia nenda ng'oa hiyo mti kama unataka mtoto. Akaenda akang'oa mti. Wakati aling'oa mti nikamwambia akapata mtoto. Nyosheni mikono yenu. Sema katika jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa kwanza. Na kwenu kila mtoto wa kwanza anafaa akufe. Walionena hayo tunapindua leo. Ulikuwa ukufe.
Lakini sisi tumetangaza uzima ndani yako. Leo hii. Leo hii. Wewe brother, kuja usitoke. Kubwa. Kuna wengine wageni wa mjini. Leo hii katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
roho ya mauti
Roho ya mauti tumeiondoa.
tumeiondoa. Utaishi.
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 Utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Utainuliwa.
Utainuliwa.
Wewe ni mwanzo wa watoto wa kwanza
Wewe ni mwanzo wa watoto wa kwanza kuishi Katika familia hiyo.
kuishi katika familia hiyo. Hakuna mwingine atakufa katika jina la Yesu.
Hakuna mwingine atakufa
Amen. Ile maushuhuda yako hapa hatuwezi kushuhudia yote. Huyo brother yangu namuona hapa, kuna watu niliombea hapa, mtu akaanguka na ni mzee. Akasimama akakuja akamuuliza, wewe ni uko na akili mzee mzima unaanguka mbele ya watoto? Anamwambia sengine wacha ujinga. Akakaa akisema ukoona sasa mtu mzee ako na miaka 50 anawekewa mikono ati anaanguka kama vile watoto wanaanguka. Akakaa hivyo kwa sababu alikuwa anajua yeye hakuna shida. Na pastor ni vituko anakaa na akaenda akashikwa na pressure. Akaniambia sasa pastor ni siku hiyo aliniita pastor akaniambia pastor, nasikia watu wanaomba wanapona. Mimi Sunday nitakuja hapo uniombee. Nikamwambia ukiamini utapona. Ni wangapi walikuwa hapa wakati nilimuombea? Ni wangapi walikuwa kwa kanisa? Ile ujinga alikuwa anasema watu wako na ujinga, nikamwekea mikono naye akaanguka. Kuamuka akaangalia akauliza kwani iliendaje? Lakini wakati aliamuka, aliamuka bila pressure. Na leo hii ana pressure. Wewe umekuja hapa leo. Umekuja hapa leo. Umekuja hapa leo. Umekuja hapa leo. Kuna kwenu hakuna kuolewa. Kwenu mtu akiolewa anakakaa, anatoka, anaenda. Kwenu hakuna kuoa. Vijana wawangi. Kwenu mtu anapata pesa akiwa kijana. Akifika 30 ama 35 anakuwa maskini. Anafilishika. Kwenu unakuwa mwanzo akufanikiwa. Mpaka watu wanakufa wote kwenu ni maskini. Leo hii amini Bwana Yesu, utafanikiwa. Kwenu watoto wakizaliwa tano, mmoja atakuwa tasa. Na habari njema kwako, utazaa. Wengine ukilala tu unaota ukiwa makaburini. Wengine wanaota wakiwa usago. Wengine unaota ukiwa kanyumba kale mlikuwa mnakaa mkiwa watoto kama tope. Na saa hii hata unakaa Nairobi, nyumba ya matope kwenu hakuna, lakini unajikuta kwenu uko kwenu na ile nyumba unakaa ni ile matope ulikuwa unakaa ukiwa mtoto. Wengine wanaota usiku unakimbishwa, hata unaamka ukiwa na jasho. Wengine masturbation. Kuna watu wanafanya masturbation hapa. Unaenda unakaa unafanya masturbation. Wengine ukilala unakuta ni kama kuna mtu mlikuwa naye na hakuna, uko peke yako.
Hiyo spirit iwezi kufanya ufanikiwe. Kuna mambo mengi zaidi ya hayo. Kama uko hivi leo, usitoke hapa. Hata watu wakienda usiwe na haraka. Na wewe ukitoka hapa asubuhi, utachangaa kile Mungu atakuwa amekutendea. Mwaka huu wengi.